Bana, karibu sana popote pale ambako umekuwepo kwa wakati wote, tukifahamishana kimichezo ambayo imechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kumekuwa na tishio la virusi vya korona ulimwenguni kote, na sasa baadhi ya masuala ya kimichezo ni kama yamesitishwa hivi kidogo kuendana na hali iliyopo ama tishio hili la virusi ya korona ulimwenguni kote. Kwa Afrika Mashariki, Kenya pamoja na Rwanda zatajwa kuwa na tishio hilo, na wale wa kwanza kwanza tayari wameshakwisha kuanza kupatiwa matibabu na mambo mengine kama hayo. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami moja kwa moja sasa tufahamishane yale ambayo yameshachukua nafasi, na ili kuweza kufahamu manake tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi siku kadhaa zilizopita. Naamini ulipata taarifa kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi alitajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye huenda akatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na tetesi ambazo zilikuwamo awali kuhusiana na kile ambacho huenda kingekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa, lakini pia kupewa kipaumbele kuendana na hali halisi. Lakini yeye mwenyewe pia alifanyiwa mahojiano maalum wakati akizungumza na Global Online TV mara baada ya kuweza kupata wasaa huo kabla ya mchezo ule wa watani wa jadi, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba, na kuzungumzia kuhusiana na uwepo wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na akitaja nafasi ambazo angekuwepo, alafu ukawa na aina ya wachezaji anayotamani kucheza nao katika kikosi hicho. Lakini hii ni kama imeanza kuchukuliwa serious hivi kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, haswa kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika ambako sasa Simba ndo vinara. Hilo unalifahamu vizuri kwamba wana alama 71 na wanapambana kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Wamesaliwa na michezo 10 ambayo hii itawapeleka kwenye kunyakua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Kama watafanikiwa kushinda michezo 6 ya mwanzo, maana yake watatangazwa kuwa mabingwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania Bara, kwa maana watakuwa wafikisha alama 89, kitu ambacho pia kitakuwa ni alama ambazo hakuna klabu nyingine yoyote ambayo inaweza kufanikiwa kuzifikisha. Na ukiangalia kwa mfano ziko klabu kama zilivyo Azam. Kwa mfano Azam akishinda michezo yake 10 yote atafikisha alama 84, kitu ambacho Simba endapo akishinda michezo yake 6 iliyosalia anatimiza alama 89. Kwa hiyo itakuwa inamtofautisha kwa kiasi kikubwa na yoyote. Kwa hiyo hakuna klabu nyingine yoyote ambayo itafikia kwenye nafasi hizo endapo kama Simba atafanikiwa kuishinda michezo 6. Simba amesaliwa na mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini yote kote ni kwamba tetesi hizi kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi kuweza kujiunga na wekundu hao Msimbazi Simba zimeendelea kuchukua kasi kadiri siku zinavyokwenda. Kumbuka dirisha la usajili litafunguliwa mwezi wa 6 ambako klabu bingwa barani Afrika ni mwezi wa 8. Kwa hiyo ni maandalizi ya kuelekea kwenye klabu bingwa. Sasa unadhani kuna nafasi gani ya Papy Kabamba Tshishimbi kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba? Unaiona nafasi ya Papi ama hii inaweza kuwa sajili nyingine, au ni nani ambaye anatakiwa kuondoka ndani ya wekundu hao Msimbazi Simba, ikitajwa kwamba pia eneo la mabeki wa kati, ikizungumzia eneo la Pascal Serge Wawa pamoja na Erasto Edwin Nyoni, linafanyiwa marekebisho makubwa na mwalimu Sven Lodewijk van Broek ameshakwisha kuambiwa aandike ripoti kwa ajili ya marekebisho ya eneo hilo linaloonekana kuwa na tatizo haswa kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na siku za hivi karibuni pia kumekuwa na mwendelezo wa kuona namna gani na majinsi gani ya kuweza kupafanyia marekebisho na kuweza kuwa na wakati mzuri wa kujua namna gani ya kuweza kuwa na safu ya ulinzi nzuri itakayoweza kuwasaidia kuendana na wakati huu ambao wanaingia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kuna ushindani mwingi sana huko na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi kubwa zaidi. Naamini utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unatamani kufahamu kuhusiana na yale ambayo yatachukua nafasi, yale ambayo yataendelea, lakini nini ambacho Simba wanataraji kukifanya, ikiwa ni pamoja na marekebisho ambayo yametajwa. Lakini wako baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakikosa nafasi katika kikosi cha kwanza, ikiwemo kina Saidi Hamisi Ndemla, wakina Yusufu Mlipili, kina Shiza Ramadhani Yahya aliyesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, nao wanadaiwa kwamba huenda kuna marekebisho yakafanywa na mwalimu Sven. Amepewa dokezo la kuona ni sehemu gani muhimu ya kufanya marekebisho, na amedai kwamba eneo lake la ulinzi pamoja na kiungo ukabaji nataka kuongezewa nguvu ili kuja kusaidizana na Jonas Gerard Mkude kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mapungufu mbalimbali yamekuwa yakionekana kwenye safu ya ulinzi ya pande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kubwa zaidi ni pale ambako wanakuwa wanapata matokeo mara nyingi wameshindwa ku maintain ama kuendelea kuwa ama katika matokeo yale ambayo mwisho wa siku inaweza kuharimu, kitu ambacho kinaonekana kifanyiwe marekebisho kwa haraka. Lakini pia kupitia kwa namzungumzia mtendaji mkuu Senzo Masingiza, tulipomuuliza yeye alidai kwamba wako tayari na Wamepeleka pendekezo kwa mwalimu aanze mapema kuandika ripoti kuhusiana na aina ya wachezaji wanaowataka, lakini pia ni lini wachezaji hao ataweza kuwahitaji. Lakini kubwa zaidi ni swala ambalo linaendelea, kwa maana kwamba mchanganyo unaoendelea ikiwa ni kuweza kuwapata wachezaji ambao mambo yataenda vizuri na mambo yatakaa sawa kama ambavyo wengi tunatamani kuyaona. Ikumbukwe Simba aliweza kufanya marekebisho kwenye safu yao ya kiungo, wameweza kuwa na viungo wazuri, na siku hizi Simba matokeo yao yamekuwa yakiamuliwa na eneo la kiungo kwa mara zote. Wamekuwa na kiungo mshambuliaji, namzungumzia Luis Miquissone ambaye amekuja na kuanza vizuri sana tangu kuanza kwake kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye michezo aliyocheza tayari na magoli 3, ana mchango kwenye magoli kadhaa. Kwa hiyo nadhani ni uwezekano tu wa Simba kuona namna gani kuweza kufanya marekebisho hayo. Na hili ambalo nakuuliza kuhusiana na Papi ni kwamba natamani wewe pia utoe views zako ama mawazo yako kuhusiana na hili. Unadhani kipi ambacho kinastahili kufanyika kwenye hili, kwa maana kwamba nini ambacho unadhani kifanyike kwa upande wa kushuhudia Papi kutua ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuja kucheza nafasi ya nani, kuja kureplace pengo la nani, na unadhani Young Africans watakubali? Kumbukwe Tshishimbi ni captain wa Young Africans, amekuwa ni sehemu ya msaada ndani ya kikosi hicho, amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwa kiasi chake, kwa namna ambavyo amekuwa akisaidizana hata kwenye mchezo wa tano jadi dhidi ya Simba. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye alipambana sana kuweza kuhakikisha kwamba matokeo aliyopata pia yanaendelea kusalia matokeo hayo na kuibuka na ushindi, na wana alama zao licha kwamba leo wanacheza dhidi ya Namungo, wana alama zao 49, na hivyo tunaona namna gani mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara umeendelea kuwa wa kasi na wa nguvu zaidi, lakini pia kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika, Simba wakikaribia kujihakikishia mazingira pia ya kwenda kwenye klabu bingwa. Manake klabu bingwa lazima uwe umetoa kombe ama umekuwa bingwa kwenye ligi yako. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kutoa ubingwa, ambako pase kwa asilimia kubwa wana asilimia kubwa ya kuweza kutoa ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo, ni kwamba watatinga kwenye klabu bingwa barani Afrika, ambako msimu uliopita walishindwa kusonga mbele mara baada ya kutolewa na UD Songo, na mchezaji pekee aliyewafunga alikuwa ni Luis Miquissone ambaye sasa yuko upande wao. Na unadhani itakuwa na msaada gani, na ni wapi Simba wanakodhani wana mapungufu zaidi wapafanyie marekebisho? Ni kwenye eneo la ukabaji, ulinzi, yani kiungo mkabaji, ama ni mabeki wakati ambao wanatajwa kuwa na tatizo? Lakini pia mwalimu amedai beki wa kulia anatakiwa kuongezewa nguvu, kwa maana kwamba kupata msaidizi wake kuendana na yale ambayo yanachukua na nafasi. Lakini nyota wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba wanaonekana na balaa kwenye kucheka na nyavu, huku wakiyapoteza kabisa jumla mabao yaliyofungwa na wapinzani wao Young Africans, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Simba wameendelea kutengeneza safu yao ya viungo wachezeshaji, lakini pia viungo wakabaji, unaona namna gani ambapo kiungo mkabaji amekuwa akitumika mara nyingi Jonas Gerard Mkude peke yake kama one holding midfielder, lakini nadhani inataka kutengeneza combination ya tofauti ya namna ya kuona kuweza kulinda matokeo na kuweza yani unapopata matokeo uweze kuyalinda, yani unapoweza kumaintain inakuwa ni rahisi pia hata kama ukipata matokeo kwenye shida, maana yake unaweza kuendelea kupata ushindi huo. Simba ikiwa na ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo baada ya kucheza michezo 28, imefunga mabao 63, ambako wazawa wamefunga mabao 22 na wageni wamefunga mabao 41, wakipoteza ile safu ya Young Africans ambayo kwenye mechi 26 wamefunga mabao 30. Kinara wa utupiaji wa mabao kwa wageni ambaye pia anakimbiza kwenye ligi ni Meddie Kagere, raia wa Rwanda mwenye mabao 19, akifuatiwa na Deogratias Kanda raia wa Kongo mwenye mabao 7. Francis Nyambura Kahata raia wa Kenya ametupia mabao 4, huku Luis Miquissone raia wa Msumbiji naye akitupia mabao 3, pamoja na Gerson Fraga kutokea Brazil akitupia mabao 3 kila mmoja. Sharaf Eldin Shaiboub raia wa Sudan na Clatous Chama raia wa Zambia wakitupia mabao mawili mawili. Tairo Santos raia wa Brazil ametupia bao moja. Lakini kwa upande wa Miraji Wazawa, yani kwa upande wa wazawa ni Miraji Athumani ambaye yuko majeruhi sasa hivi. Hassan Dilunga wanaongoza jahazi kwa kutupia mabao 6 kila mmoja, akifuatiwa na nahodha John Raphael Bocco ambako mwenyewe mabao 4. Jonas Gerard Mkude, Mohamed Hussein Tshabalala ametupia mabao mawili mawili, huku Ibrahim Jimmy Gomba, Ibra Kadabra na Erasto Donyono akitupia bao moja moja. Kwa hiyo unaona namna gani Simba Uwiano wao mabao 63 ya kuweza kufunga, ukitoa yale ya kufunga na kufungwa na mabao 43. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani wameweza kuonyesha nia na dhumuni la kuweza kuhakikisha kwamba msimu huu wanaendelea kujiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kutoa tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Zungumzia VPL Vodacom Premier League, kwa kiasi kikubwa wameonyesha nia hiyo na huenda wakafanikiwa. Lakini kuhusiana na tetesi hizi za usajili ambazo zinaendelea, unadhani ni Simba watafanikiwa kuweza kusajili wachezaji wa aina gani, ama wewe kama mdau wa soka unatamani Simba wasajili wachezaji wa aina gani kuendana na mantiki, lakini pia mwenendo wa klabu bingwa barani Afrika, namna ambavyo unajua kuna ushindani na timu mbalimbali zikiwemo Al Ahly, UD Songo, ziko AS Vita, ziko TPD Mazembe, Englebert, timu mbalimbali ambazo zimekuwa ni manguli kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika kwa bara letu la Afrika. Na unafahamu vyema kabisa chini ya CAF kumekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kufahamu nini na ushindani kiasi gani uliopo kuendana na kile ambacho sisi tunakihitaji kama wana Afrika ama bara la Afrika. Lakini kwa Afrika Mashariki naamini Simba imeendelea kuwa tishio kwa maana kwamba ilishai kutinga klabu bingwa kwenye hatua ya robo finali kabla haijaondolewa na TPD Mazembe wakiwa kule Kongo, kile ambacho pia kinaonyesha ni kwa kiasi gani endapo wakijipanga vyema huenda wakawa na mwendelezo mzuri wa kuona namna gani ya kuweza kuwa kwenye mazingira bora na mazuri ya kutinga katika hatua hiyo tena ama zaidi ya hapo ambako wamefikia. Kwa kikosi ambacho Simba nacho ndilo naloliuza kwamba unadhani ni sehemu gani Simba wana mapungufu ya kuweza kufanyia marekebisho kupitia dirisha litakalofunguliwa mwezi wa 6, na baadhi ya wachezaji wameendelea kuanza kutajwa ikiwemo ni eneo la ulinzi wa kati pamoja na kulia kuongezewa nguvu, lakini pia akitajwa Papy Kabamba Tshishimbi kuweza kusajiliwa na wekundu hawa Msimbazi Simba. Nadhani utakuwa ni usajili sahihi. Lakini kikosi hicho cha Simba kikiwa kimecheza michezo 28, kimesalia na michezo 10 kukamilisha mzunguko wa pili, lakini pia kukamilisha ligi kuu Tanzania bara kwenye michezo 38, ambako mechi zao 10 ambazo zimesalia mpaka sasa ni kwamba mchezo unafuata dhidi ya Ruvu Shooting, watafuata mchezo dhidi ya Mwadui ambao waliweza kuwafunga katika mzunguko wa kwanza, lakini watasafiri kuelekea kule mkoani Mbeya kwenda kupiga na Mbeya City na Tanzania Prison. Baada ya hapo watarejea pale Ndanda kukipiga dhidi ya Ndanda, utakuwa ugenini Simba, na Mungu watasafiri pia kuelekea kule Lindi Ruangwa kwenda kukipiga katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Baada ya hapo watarejea Dar es Salaam ukipiga dhidi ya Mbao pamoja na Alliance ambako michezo itafuatana, na baada ya hapo watasafiri kuelekea mkoani Tanga. Baada ya hapo watasafiri kutoka Tanga kuelekea mkoani Kilimanjaro kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania, moja kati ya mchezo ama michezo ambayo inawakabili wekundu wa Msimbazi Simba, na wanahitaji michezo 6 pekee kati ya hii 10 iliyosalia kuweza kutangazwa mabingwa watatu mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na yote kwa yote tutakuwa tukiyashuhudia historia nyingine ikiandikwa mbele ya Watanzania, lakini itakuwa moja kwa moja kwa namna gani makombe litakabidhiwa mkoani Kilimanjaro kama watafanikiwa kutoa ubingwa huo mapema zaidi. Mimi naitwa Kevin Nova, nimekuletea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kuhusiana na tetesi za soka hapa Tanzania kwenye VPL. Naamini umesikia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, ikiwa ni pamoja na namna gani ama jinsi gani kumekuwa na mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina kupitia hapa Dream Online TV, dawati la Dream Sport. Kila saa tujalia taarifa mbalimbali ambazo naamini unatamani kuzifahamu, na ndio maana nimekuwa mara zote nikikuletea na kukufahamisha. Hili ndilo ambalo nimekuwa nikijivunia kuweza kuonalo, lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba ziko taarifa zingine mbalimbali zinaendelea kujiri, tutaendelea kujuza kadiri muda utakavyo uwadia, lakini kadiri pia wachezaji mbalimbali watakavyokuwa wanajulishwa kuendana na yale ambayo yanachukua nafasi ulimwenguni kote. Yote kwa yote, naamini uko salama nami niko salama pia. Nikukaribisha wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu kwenye kufahamisha taarifa zingine mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Una nafasi ya mawasaa kuachia maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma, lakini pia una nafasi ya kuweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukran sana, endelea kuwa nasi.